Mheshimiwa Waziri ametoa tamko hilo mara baada ya kumalizika kwa ukaguzi wa barabara kutoka Ole hadi Kengeja, ambako aliangalia namna ya ujenzi ulivyokwenda na hivyo kutaka meneja pamoja na mratibu wa barabara hii kusimamishwa hadi pale itakapofanyika uchunguzi.
Wa Unguja. Sasa mamlaka ya nidhamu tuna kwa wewe au pamoja na afisa mdhamini, kwa mujibu wa sheria ilivyo, tuwasimamishe kazi mpaka pale ambapo yani tutafanya uchunguzi, tutapisha uchunguzi kwa hii barabara.
Mkurugenzi.
Kwa hivyo tutasimamisha kazi hao mpaka tutakaporidhika. Tukiridhika, tukiona hakuna tatizo, tunawaachia. Lakini lazima tuifanyie maarifa hii barabara kwa sababu pesa nyingi zimepotea. Na haitoishia hapa, kuna hatua nyingine zitakuwa zinafuata. Lakini kwa kwanza tuishie hapo. Tuanze na hapo, alafu mwingine atafuata. Kwa hivyo kwa hatua ya mwanzo ni hiyo hapo. Na hiyo si ya kumwonea mtu, kwa sababu kama tulivyosema kwamba tunaangalia tume ya uchunguzi itakuja, tutaiunda, itakuja kwa kufanya uchunguzi. Kama hakuna tatizo ataendelea kuendelea na shughuli zao, na hawatakuwa hawa tu, na wengine pia. Kama tunaona kuna watu
Agizwa kusimamisha kazi katika mradi huo wa barabara ya Ole Kengeja ni msimamizi mkuu wa upande wa Pemba Injinia Amin Khalid na mratibu wa barabara hiyo aliyepo afisi kuu Unguja Injinia Amina Mohamed Habibu, na kuongeza kuwa haijaishia hapo bali watafuatilia miradi mengine.
laumiwa sana kuhusiana na masuala barabara hayana viwango. Sasa ikiwa haya masuala tunaacha kila siku yanaendelea, hatutofika. Kwa hivyo tuanze na barabara hii kwanza, na haitokuwa hii ndio ya mwanzo au ya mwisho, tutakuwa tunaendelea na barabara nyingine. Kwa hivyo kwa leo tuko hapa Olekengeja kwa hii barabara hii, tushaitolea maamuzi, tutakuwa tunakwenda na barabara nyingine, na sio barabara tu, miradi yote ambayo ipo chini ya wizara tutakuwa tunaifuatilia na kuiangalia. Je, pesa za miradi na miradi yenyewe kuna pale ufomani ambayo imefanyika.
Sasa hivi tunafanya tathmini ya fidia zote, madai ya fidia yote ambayo tunayo wizarani, lakini ni mengi na mengine ni ya muda mrefu, mengine zaidi ya miaka 20 yako pale. Kwa hivyo labda baada ya wiki mbili, kwa namna yalivyo, tumesema tujipe muda kidogo kuweza kuya.